Sijui walisema ni hapa nakatisha ama ni wapi. Maanake naona kabisa hizi maeneo mbona kama ni za watu matajiri. Wao wamewezaje kukaa hapa? Amepata wapi pesa? Yule kibaraka asiyekuwa na pesa anafanya eti kazi ya kufanya nini? Sijui anakaa nyumbani, watakuwa wanasugua vyombo wote. Ngoja nikatishe niende nikapaone palivyochakaa.
Ethan, mama yangu alisema leo anakuja. Tafadhali, naomba sigundue kama hatuishi kama mtu na mke wake. Unajua kabisa haitokuwa ni picha nzuri. Huko nje watu wanajua tumeoana. Sasa atakapokuja hapa tuwe tunazungumza lugha mbili tofauti, itakuwa ni vitu viwili tofauti. Tafadhali Ethan, kwa huu muda ambao yuko hapa na kama tulivyokubaliana tukiwa huko nje, tuendelee kuonyesha mapenzi.
Unajua mimi sina shida na hilo, ni kweli. Atakapokuja basi tutakuwa pamoja, ili aone kwamba kila kitu tunachokifanya huwa tunafanya pamoja. Kwa hiyo usijali, mimi siwezi kukuangusha. Hicho ni kitu ambacho tumeshakubaliana. Japo nilikuwa nataka nitoke kidogo, lakini haina shida, nitakaa hapa tuweze kumsubiri. Lakini alisema anakuja muda gani? Kabla sijaamua kukaa ama kuondoka, ningejua kwanza hilo.
Nadhani yuko njiani kwa sasa, kwa sababu amenitafuta akaniambia kwamba kuna sehemu anapita, akitoka tu atakuja kutusalimia. Kwa hiyo nilikuwa nataka niandae kifungua kinywa. Hata kama utatoka, naomba utoke wakati mamangu ameshakuja, ili muwe tumekaa kama familia tukazungumza, tukampokea vizuri, akaona kama tunaishi kwa upendo. Tafadhali.
Sawa basi, kama yuko njiani, maana yake ni kwamba atanikuta, na nikishamalizana naye basi nitaendelea na mambo yangu kama kawaida. Na I hope leo siku nzima utakuwepo nyumbani, ama na wewe pia unatoka?
Sidhani kama leo nitatoka, hapana. Nadhani nitakuwa tu hapa nyumbani. Nataka nimalizie ile kazi yangu ya designs. Kuna michoro ambayo sijaimaliza, alafu kuna mtu anakuja kuiona Jumatatu. Haitakuwa vizuri yeye kuweza kufika pale ofisini alafu akute kwamba mimi nimefanya kazi nusu. Ni vyema nikaimaliza. Alafu pia nilikuwa sijakwambia pale ofisini kuna bosi mwingine ambaye amechukua anakaimu nafasi ya mkurugenzi. Mkurugenzi hatakuwepo.
Ah, sawa basi, hakuna shida.
Jana nimekupigia simu tena, nimejitahidi kweli kweli, lakini haukupokea. Ungepokea basi hata ukaniambia kwamba ulikuwa uko busy, ningekuelewa.
Wanda, na wewe uwe unaelewaga. Ukiona mtu hajapokea simu, ujue kwamba kuna kazi nyingine ambayo anaifanya. Ndugu yangu, jana nilikuwepo na yule mpenzi wangu. Kama unavyojua, hapendi yeye mimi niwe napokea simu kila wakati. Ananiuliza mimi nafanya kazi kitengo cha huduma kwa wateja ama ni nini. Kwa hiyo inabidi niweke akili yangu pale. Unajua namna gani yule mwanaume namtaka. Nikimpata, yaani nikiwa na uhakika wa yule, maisha yangu yamebadilika. Sasa wewe unataka nipokee simu yako Wanda ambayo haina faida, nimwache mume wangu kweli?
Haya bwana, watu na mabebi zao. Lakini siku wakija kujua Grace kwamba nyote mnatoka na mwanaume mmoja, sijui itakuwaje. Sijui itakuwaje Hadija. Nadhani patawaka moto. Unamjua Grace alivyokuwa mkorofi kabisa yani.
Huo ukorofi anamletea na mimi ndo main chick. Yeye ameingilia tu kabisa. Yule babu aliniona akanipenda vile nilivyo, hakumpenda Grace. Grace ameenda tu kujibambika baada ya kusikia yule babu ni bosi. Nakwambia Wanda, pata chimbika, hatopona mtu. Asiniletee ujinga hapa tena. Nataka amwache yule babu kwa vyovyote vile, amwache, aniachie babu wangu. Mimi naweza kumpeleka, yani kumlea yule babu akawa kama mtoto mdogo. Grace anaweza wapi? Si ana mume yule, si ana mwanaume Justin yule, sijui ana ujauzito wake, sijui ndo nini, atajua mwenyewe.
Basi unafikiri hata nina la kusema? Mimi nabaki tu nikiwatizama, kwa sababu hii michezo mnayoicheza, michezo ya hatari kama nini. Hivi wewe unadhani hata yule babu akija kujua wewe na Grace kwamba mnafahamiana, Hadija, si ataona kama mlikuwa mnamchezea cheusi chekundu? Eh? Si ataona kama mlikuwa mnamchezea michezo ya kitoto? Hadija, hawa watu wazima wanapenda kubebwa, kupelekwa kama mtoto, sio kupelekwa kuyumbishwa yumbishwa.
Sema na yule babu naye ana mambo anayaweza.
Unajua tatizo lako una papara. Una papara shoga yangu, tena papara hiyo inabidi u calm down, wazungu wanasema calm down bibi. We nitizame tu namna ambavyo ninavyoenda. Nitizame namna ambavyo ninavyotembea. Nitizame namna ambavyo nitakavyomvuta yule babu na kumweka, atakuwa kwangu peke yangu. Huyo Grace ni uhuni wake tu. Yule ni mke wa mtu mtarajiwa. Sasa mimi sina mume, ndio natafuta. Niko single na enjoy jamani, niko single. Sasa hivi niko na kababu. Ye. Kwani nimefanya nini jamani? Ni mpaka unanipiga tena vibao jamani, vibao vikali namna hiyo.
Usiniletee wenda wazimu huko. Kwani ukiniona nimesimama hapa manake ni nini? Nataka viatu vyangu. Viko wapi? Si nilishakwambia ukiniona ninatoka viatu vyangu viwepo mlangoni. Aliyevifuta si wewe? Umevipeleka wapi? Ama ukuvifuta jana? Uliviacha huko nje?
Sasa jamani, ndo unipige jamani kwa ajili ya viatu. Viatu ambavyo hata viongei. Hata wewe pia si una mikono ya kuweza kuosha hivyo viatu? Kwa nini kila wakati unakuwa unaninyanyasa mimi niweze kuosha hivyo viatu nikuwekee hapo? Au kwa sababu mimi ni mfanyakazi wenu?
Usinijibu mimi hivyo wewe, msukule mkubwa wewe. Ndio maana hata nywele huna. Nimekwambia ninachotaka ni viatu hapa, sio maelezo. Umenisikia vizuri? Wewe ni kibaraka tu. Kwanza hupaswi hata kidogo kuweza kunipandishia sauti. Mimi ni bosi wako. Unawezaje kumpandishia bosi wako sauti? Eti umechoka kazi? Kwani wameshiba sasa hivi? Njaa tu, mnategemea familia yangu iweze kuwalisha ndipo mpate kitu chakula, na umekaa hapa unanijibu.
Sasa wewe eti mimi ni msukule. Msukule, unajua wewe unakula pumba. Unakula pumba, umefungiwa huko. Sikiliza nikwambie, mimi ningekuwa msukule hapa mama yako asingenileta. Nikaja nikawafanyia kazi. Dada, unajua msukule? Hey, hii nyumba ina maajabu mengi. Yaani mtoto anakupigia kelele, mama anakupigia kelele. Wote ni madosi. Mpaka niondoke hapa nakwambia, na masikio yenyewe sina. Nadhani na masikio atakuwa ameondoka.
Hivi unajua mimi nitakupiga tena kibao kingine? Nimekwambia nini? Toka hapa mbele yangu, mwenda wazimu wewe. Kalete hivyo viatu.
Kwani wewe ilikuwaje tena ukashushwa cheo wakati ulikuwa na cheo kikubwa? Yaani mimi kwenda likizo mambo yamebadilika kiasi hiki. Eh? Eti ni nini ambacho kinachoendelea Naomi? Ulifanya nini? Nasikia eti ulifanya kosa la kijinga kabisa kwenye masuala ya interview. Ni ndugu yako uliyemleta hapa ama ni nani? Naomi wewe, mimi nimeshakwambia fanya vitu kwa kutumia akili. Wewe unafanya vitu unafuata hisia. Hisia weka pembeni, wakati mwingine vitu vingine havihitaji hisia.
Baby, hivi unafikiri kwamba mimi nililitaka hilo? Mpenzi wangu, huyu bosi inavyoonekana anatembea na yule msichana. Yule msichana ni msichana wake. Haiwezekani mtu mgeni aje halafu bosi ampiganie kiasi hiki, mtu hata wasiojuana naye. Yule msichana mimi nimesoma naye chuo, nilikuwa tu sitaki afanye kazi hapa, sikuwa na kitu kingine chochote. Yaani walinibananisha kwenye 18, nikashindwa hata kukataa. Ndafanyaje sasa? Nikabaki kama mjinga na kubali kubali tu.
Nilipokupa hicho cheo nilikwambia ukitumie vizuri. Unaona sasa? Na mkurugenzi ameshasema mimi hapa na kai mtu. Sasa hivi siwezi kumpandisha mtu wala kumshusha mtu, kwa sababu inaonekana watu ambao ninaowapandisha nyinyi mnaenda huko juu mnaanza kunisumbua. Haya sasa utabaki hapo hapo ulipo, lakini nitaangalia namna gani ya kuweza kukupa vitu vya kukunufaisha na wewe utakapokuwa unaninufaisha zaidi. Umesikia Naomi? Manufaisho ndo kitu cha msingi.
Lazizi, najua unaweza kufanya kitu chochote bwana. Unajua kabisa Amaya hawezi chochote, lakini wameshampa hiyo nafasi na siwezi kumtoa pale Amaya kwa sababu bosi mwenyewe ndo ambaye amempa hiyo nafasi. Lazizi, hebu fanya bana mikakati, fanya kitu niweze kuingia katika nafasi yoyote bosi, la sivyo nitapauka. Alafu unajua hakuna mtu anayejua uhusiano wetu, kwa hiyo bado unaweza kunipeleka sehemu yoyote ile. Na huyu mgeni inabidi tumnyoshe, tumpe kitengo ambacho atapauka mpaka akome. Karibu.
Mnaishi hapa?
Ndiyo. Ulitegemea kutuona wapi Mangre?